Emmanuel Wilbard ni afisa masoko wa chama kikuu cha ushirika Runali ambacho kinahudumia Ruangwa Nachingwea na Liwale. Namshukuru Mungu tumemaliza mnada wa pili wa mbaazi ambao tumefanikisha kuingiza takriban tani 2300 ambazo zimeuzwa leo hii kwa bei ya juu 1880 na bei ya chini ni shilingi 1840. Tumekuwa na mabadiliko katika hizi ratiba zetu za minada, kwani ilizoeleka minada inafanyika kila Jumapili ya wiki, lakini kwa sasa minada hii ya mbaazi itakuwa inafanyika mara mbili kwa wiki, yaani siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Na tumefanya hivyo minada iwe mara mbili kwa wiki ili kuweza kuwahi bei nzuri kwa mkulima, lakini pia mbaazi ni zao ambalo halichelewi kuharibika kwa maana ya kuharibiwa na wadudu. Kwa hiyo tumefanya hivyo ili tuweze kuwahi kuuza mbaazi zikiwa katika hali yake ya ubora. Utaratibu huu wa minada kufanyika Jumapili na Jumatano, kwa hiyo taratibu za malipo zitaendelea vile vile. Kwa wale ambao mbaazi zao zimeuzwa katika mnada wa Jumapili watapata malipo yao kwa bei ile ambayo imejitokeza siku ya Jumapili, na kwa wale ambao wameuza leo hii siku ya Jumatano watalipwa kwa bei ambazo zimejitokeza katika mnada huu wa pili ambao umefanyika leo.
Mimi kwa jina naitwa Shaban Muhammad Chitanda maarufu Chiningi. Unaona, hilo ndo jina langu. Ila kifupi, yani kwa mnada jinsi nilivyoona leo, ndo bismillah kuona mnada kwa jinsi unavyotumia mtiririko wake, kwa sababu hatuwezi kusema fulani kapanga, kwa sababu inapita kwenye mtandao na tumeona live, na bei ya shilingi 1880 na 1840 ya mwisho. Mimi la kusema sana sina, kwa sababu unajua, kwa sababu kama ingekuwa kuleta barua tungesema kuna mchakato mwingine unachakata. Sasa kama ni mtu tu yuko nyumbani anasema mimi nanunua bei hii, hamna. La msingi tu tupeleke biashara iliyokuwepo, tumalize, tuangalie mambo mengine ya korosho. Ni hayo tu.